Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasimamisha kazi vigogo 11 wa Wizara ya Fedha na Mipango ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazowakabili za matumizi mabaya ya fedha za umma. Waziri Majaliwa aliwasimamisha kazi vigogo hao jana tarehe 27 Mei 2021 katika kikao kazi kati yake na Waziri Mwigulu Nchemba pamoja na watendaji wa wizara hiyo kilichofanyika jijini Dodoma. Vigogo waliosimamishwa kazi ni mkaguzi mkuu, mkaguzi msaidizi na watendaji wengine 9 wa wizara hiyo akiwemo Christopher Mkupama, Mtobesi Matike, Denis Kanza, Alike Mwakitekele, Tumaini Mwakalange na Fredrick Mushi. Waziri Majaliwa alisema watendaji hao wanadaiwa kufanya matumizi mabaya ya fedha za umma zaidi ya shilingi bilioni 1.67 katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Machi hadi Mei 2021. Kufuatia ubadhirifu huo, Waziri Majaliwa alimwagiza mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Tanzania TAKUKURU Salum Hamduni kufanya uchunguzi dhidi ya tuhuma hizo.
Hiyo ni moja. Tarehe 31 hiyo hiyo kupitia vocha 2433 mlijilipa milioni 198 na laki 8. Kuna kitu kinaitwa honoraria. Kwa hiyo tarehe 31 kama ndio honoraria mlijilipa milioni 198 na laki 8, na hii kazi maalum ambayo tujui ni ipi, milioni 251. Hebu zijumlishe hizo shilingi ngapi? Siku moja zidisha mara siku mnazokaa hapa. Tarehe 8 mwezi wa 4 kulilipwa milioni 44 na laki 5 na waliolipwa watu 27. Tena kazi hiyo ni ya wiki 4. Tarehe 13 mwezi wa 4 zililipwa fedha milioni 155 laki 2 na 95 elfu. Kazi hizi ni za wiki 3. Tarehe 8 mwezi wa 4 kwa wiki 4, tarehe 13 mwezi wa 4 wiki 3. Sasa ni wakati gani mliweza kutofautisha jukumu la wiki 4 na jukumu la wiki 3 na lile jukumu lenu la kila siku la mwezi mzima ambako unapata mshahara? Hii huwa haikai vizuri akilini. Mwezi huo huo tarehe 30 mwezi wa 4 zililipwa milioni 43 na laki 9 kwa ajili ya kuandaa tu mpango wa kuhifadhi mazingira. Yaani mko ofisini mnaandaa mpango wa kuhifadhi mazingira, mnajilipa milioni 43. Lakini siku hiyo hiyo ikalipwa milioni 14 na laki 4 kwa ajili ya siku ya wanawake. Kwa hiyo ikitokea siku ya vijana, siku ya wanawake, siku ya wazee, na huku mnajilipa. Lakini siku hiyo hiyo tarehe 30 mwezi wa 4 tulipa tena milioni 43 na kufanya jumla milioni 101 na laki 8 siku moja tu. Siku ya May Day tarehe 1 mwezi wa 5 asubuhi zililipwa milioni 184 laki 1, milioni mamia tu, mamia tu. Alafu mchana zikalipwa milioni 264. Jumla milioni 300, yes, hii tarehe 1, milioni 184, milioni 264, kama milioni 400 plus. Siku moja tena siku ya May Day. Sisi tuko Mwanza tunasherehekea May Day, huku nyuma watu wako ofisini, siku ya wafanyakazi, public holiday. Nyie mko huku ndani. Tarehe 3 yake sasa zimetumika milioni 146 na laki 5 kwa ajili ya kuandika mpango wa kazi wa manunuzi. Yaani nyie mmekaa mnasema tunataka kuandika mpango kazi wa manunuzi, mnajilipa milioni 146. Tarehe 3 mwezi wa 5 zimetumika milioni 171 na laki 2 kuandaa nyaraka za bunge. Kwani yeye si wakati wa kwenda bungeni umefika? Kwa nini msimwandalie waziri nyaraka? Kwa hiyo kuandaa taarifa ya kumpa waziri aende akasome, mmelipana milioni 171 laki 2 tarehe 31 mwezi wa 3. Makidosa tumeanza kuziona mwezi wa 3. Tarehe 31 mwezi wa 3 kupitia vocha 2430 ililipa shilingi milioni 251 kama malipo ya kazi maalum. Haijaelezwa ni kazi gani. Milioni 251 na laki 3 zimelipwa kwa ajili ya kazi maalum. Sasa waliofanya kazi wenyewe hawaonekani.
Sio utaratibu mzuri wa matumizi ya fedha. Lazima tuambizane ukweli. Hatuwezi kutumia fedha kwa kiwango hiki tena kwa miezi mitatu. Leo tarehe 20 na ngapi? 27. Miezi mitatu kutoka March, April, June hizi. April, May hizi. Kwa hiyo mkaguzi mkuu, msaidizi na wafuatao hawa watabaki pembeni mpaka uchunguzi hapokamilika, alafu tutapata majibu. Kama uhusika huu ni sahihi nitaambiwa, na nikigundua kama ni sahihi nitarudi, lakini kama sio sahihi hatua nyingine zitaendelea. Christopher Mkupama, Judicate Urasa, Afia Ndiamukama, Tobesi Matiku, Denis Kanza, Alike Mwakitekele, Fredrick Mushi, Tumaini Mwakangale Mwakalange pamoja na Ildefonse Cyprian Masud ambaye alilipa milioni 117 71 na laki mbili wakishirikiana na chifu wake ambaye ni Mkupama. Mkurugenzi mkuu, hili na kukabidhi. Nahitaji uchunguzi wa haraka. Matumizi ya mafungu mbalimbali, fedha zinazohama hapa kwenda kwenye hazina ndogo zina shida kubwa. Kwa mkurugenzi mkuu, fanya uchunguzi wa kina hii haya malipo mbalimbali ya fedha ndani ya wizara hii, na hasa kwa kati na pati. Vitengo vinaitwa kati na pati, vinaonekana hivi vinatoka sana fedha. Yaani hivi ni huko kwa pati na kati,